Ndipo nilipoanza kutumia kifaa kama hiki, lakini kabla ya hapa nilianza kutumia fimbo ya mti, lakini ile ikawa sio salama sana.
Nchini Tanzania bado idadi kubwa ya watu wengi wenye ulemavu wanakumbana na mazingira yasiyokuwa rafiki kwa ulemavu walionao. Hii husababisha kundi hili kujikuta likipambania ulemavu lilionao na ugumu wa kumudu mazingira liliyomo. Hali ya ulemavu kama wa viungo ama kutoona huwasababishia maisha ya hatari au kuwa tegemezi kwa kiasi kikubwa, kitu ambacho si lazima na kinaweza kupunguzwa ama kuzuiwa kabisa. Watu wenye ulemavu wanasema wakiwa na vifaa saidizi vya kisasa kunawapa uhakika wa usalama na kujitegemea. Aidha, huwapa uhuru wa kutambulika kwa urahisi na kujimudu kwa kiasi kikubwa. Bwana Moses Mada ni mlemavu wa kutoona kutoka kata ya Buigili mkoani Dodoma. Anathibitisha kuwa vifaa vya kisasa kwake ni usalama na utambulisho.
Ndio usalama wetu. Hata ninapotaka kuvuka barabara nikifanya hivi, yule aliyekwenda VETA anagundua kwamba yule ana shida, kwa hiyo analazimika kusimama mita kadhaa, na mwingine hata anathubutu kuteremka kuniuliza kwamba ninaenda wapi, ninaenda wapi, halafu ananisaidia. Lakini mwingine anaweza akatulia, na unajua kabisa kwamba hapa sasa gari limesimama, kwa hiyo mimi ninaweza nikavuka kwa usalama kabisa, kwa sababu fimbo hii tayari ina viashiria vya kumwelekeza dereva kwamba yule ana shida fulani.
Jamii ya watu wenye ulemavu walio maeneo ya vijijini bila shaka wakakumbana na hali ngumu zaidi, hasa utotoni. Simulizi ya Bwana Anthony Lenatus ya utotoni kwake huenda ikatoa hali halisi ya maisha ya watoto wenye ulemavu kwenye maeneo ya vijijini, hasa kwenye mtazamo wa familia, kwenye makuzi na msaada.
Baadaye hangi gakuwila giki tugemage hangi
Bibi yangu alikuwa ananiambia tujaribu tena.
gandya lulu kusiminza hangi ganoga kutula mundugu oyubata ndugu kusiminzila mundugu obonaga.
Unajaribu, ukichoka na kuegemezea ukutani, utembelee ukutani.
Nose nudama lulu nayusiminza kukobe nanoga nigasha, nabuka hangi naja nigasha, obonaga lulu.
Mwishowe nikazoea, nikawa natembea hadi mbali kidogo. Nikichoka nakaa chini, nanyanyuka, najaribu tena, nakaa tena.
Nakashika sehemu nudama lulu, nakadama gandya kunilanga kulima, kuja mumatongo gabihihī mwakalimalima, mwalimalima mwashoka hangī, cheniko cheniko duhu lulu tulīho tūhaya tūlendile.
Umeona eh? Ikafika wakati nikazoea. Sasa nilipozoea akaanza kunifundisha kulima. Mnaenda kwenye shamba ya karibu, mnalima, mnarudi nyumbani, hivyo hivyo, tupo nyumbani. Mwishowe nikamudu hilo.
Nanoga nudama nūgwene, gandya kuniwīla gīkī ūbebe lūlū īkī ūkūsoma īshule ūkūlemejiwa oko ūlakala kinehe?
Akaniambia, sasa wewe kama baba yako alikukataza usiende shule, utajuaje kusoma? Ni afadhali utafute mtu anayejua kusoma kufundisha angalau kusoma.
Ūhamba ūlū īkī ūtasomile cholaga munhū ūyo amanile ūkūsoma wīte kinehe, akūlange ūkūsoma angalau.
Alikuwepo baba mdogo. Sasa ndio akaanza kunifundisha kusoma hadi nikajua kusoma.
Olīho baba ndo lūlū wandya kūnilanga lūlū ūkūsoma, mpaga nūmana ūkūsoma, obonaga.
Umeona? Hadi sasa kusoma najua, hakuna cha kunichenga.
Mpaga nīhaha ūkūsoma namanile, gītī ūnichengile.
Hivi sasa ninatarajia nifungue hata kibiashara kidogo, maadamu kama napata pesa, nina mpango huo.
Īhaha lūlū nalīmatarajio gagīkī nafungūle kabiashara nūlū kagehu gehu, obonaga, ūlū gīkī hela nalīpandīka. Nīhaha lūlū nalīnampango gwenūyo.
Ugumu wa upatikanaji wa vifaa hivi hauwakabili tu watu wa vijijini, lakini hata mijini vifaa hivyo havipatikani kwa urahisi, na huenda gharama na sehemu vinapopatikana ikawa kikwazo kingine ambapo muhitaji anaweza kupata ama kukosa. Anthony Renatus ana uzoefu wa swala hili.
Nizile lūlū kūnū niza nūhangaika gītī ndani ya ng'weji gūmo, obonaga nalītafuta ībasikeli gītī īyī,
Nimekuja sasa huku, nimehangaika ndani ya mwezi mmoja, unaona, natafuta baiskeli kama hii.
nandya kūyūlagīlwa cholaga fulani ontūlīle simu okuwīla gīkī gūlīho basikeli tūmaga hela otūma, jajimīla dūhū shenīko, obonaga.
Nikaanza kuwa naelekezwa kuwa mtafute fulani, unampigia simu, anakuambia baiskeli ipo, tuma hela. Unatuma, zinapotea tu kwa mtindo huo. Unaona?
Nizile lūlū hangī iza ninhwa namba hangī jampili ūyū gīkī nūntūlīla īsimu ūng'wenekele mpilya, ūzunya oniwīla gīkī tūmaga 12,000 nakūsafilisha ūmpili gūkwambīlīje,
Nimekuja sasa nikatumiwa namba za aliyenipa hii baiskeli. Nikampigia simu. Mwenye baiskeli akaniambia tuma shilingi 12,000 nikusafirishia baiskeli ije ikusaidie. Nikatuma hiyo 12,000. Imekuja sasa, nina siku kama 5 nimeanza kuitumia.
nūtūma 12, gwizile īhaha gūlīnashikū nūlū 5 dūhū nalīgūtumamīla.
Kwa upande mwingine, jamii inashuhudia kuwa bado kundi hili linakumbana na hali ngumu na bado linahitaji kusaidiwa pale lisipoweza kufika. Ima the Boss ni mjasiriamali kwenye soko la Sabasaba, ni shuhuda wa hali wanayokumbana nayo watu wenye ulemavu ndani ya soko hilo lenye kituo kikubwa cha daladala na biashara.
Nafikiri kwa miundombinu ya soko la Sabasaba Ni sio rafiki kwa watu wenye ulemavu kwa sababu haijakaa sawa. Mvua ikinyesha kuna matope, kuna nini. Tunaona wengi ambao hawana vitendea kazi, wanatembea kwa kujiburuza na miguu, hawana wheelchair, hawana magongo. Kwa niseme labda kwa serikali iwape kipaumbele hawa watu wenye ulemavu kwa sababu nao ni sehemu ya taifa letu la Tanzania.
Ujuzi na utaalamu wa utengenezaji wa vifaa hivyo kwenye karakana ndogo mijini na vijijini kunasadikiwa kuwa kunaweza kuwasaidia watu wengi wenye ulemavu kupata vifaa hivi kwa urahisi, haraka na kwa gharama nafuu. Hata hivyo, kumudu gharama za ununuzi, kupata malighafi zinazofaa, mashine, vifaa vya kutengenezea na mtaji vinabaki kuwa kikwazo kingine cha uzalishaji kwenye karakana ndogo. Bwana Mwita Mwalwa ni miongoni mwa watu wenye ulemavu wenye karakana zenye uwezo wa kutengeneza vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu mkoani Dodoma, anakumbana na hali hii.
Yule mtu wa kijijini anatoka moja kwa moja kijijini, anakuja hadi hapa nilipo, ananiambia bana, nimekuja kuchukua baisikeli ya walemavu. Wakati huo baisikeli sina, aidha wakati huo baisikeli ipo lakini ya mteja mwingine. Hizo ni vitu ambavyo mimi nakutana navyo, kwa sababu walemavu wengi hawana hela ya kununua keshi, wanategemea wafadhili. Mtu anayetegemea mfadhili ni tofauti na mtu anayejishughulisha. Kwa mfano baisikeli mimi natengeneza, bei zangu ni za kawaida, nauza bei nzuri tu kwa watu wenye ulemavu. Akija yeye kama yeye kuna asilimia fulani nampunguzia. Akija anamfadhili nami anichangia angalau kidogo nipate riziki.
Kundi la wasioona kwa mfano, licha ya uwezekano wa karakana za ndani kutengeneza fimbo nyeupe, lakini bado upatikanaji wa malighafi zinazokidhi ubora wa fimbo hizo bado ni mgumu.
Fimbo kama hii peke yake ilikuwa inapatikana kwa gharama isiyopungua 150,000, fimbo moja. Lakini sasa sisi kama sisi uwezo wa kuipata wakati huo 150,000 ilikuwa ni ngumu sana. Ndipo tulipofika mahali tukaendelea kuwaambia wahusika wa serikali, uongozi wa serikali wa ngazi za juu, walianza kufuatilia huko Marekani ambako zilikuwa zinatoka hizo fimbo. Sasa kutoka pana Marekani pana gharama, kwenda kuitafuta hiyo fimbo mpaka uipate bado ni gharama. Kwa hiyo ilituia ngumu sana na usalama wetu ukawa ni mdogo sana. Kama hivi hapa tunapotaka kuvuka barabara na tunapopita kama maeneo haya kama inavyoonekana, kwa kweli tumekuwa katika mazingira magumu mno. Unakuwa una fimbo ya kawaida, lakini ukifika barabarani inakuwa ni hatari sana. Yaani mwingine anaweza akaja kwa makusudi akakugonga, uhai wako ukawa umepotea.
Kuna matumaini kuwa huenda bidii ya serikali kukuza elimu ya ufundi na sekta ya viwanda vikubwa na vidogo, urahisishaji wa upatikanaji na uhakika wa malighafi na vifaa vya kutengenezea kunaweza kusaidia kuongeza idadi ya upatikanaji wa vifaa hivi kwa urahisi, gharama nafuu na kwa watu wengi wenye ulemavu mijini na vijijini. Mitaji, malighafi, ujuzi linaweza kuwa eneo la kuzingatiwa zaidi kufikia mafanikio.
Nafikiri ni hali halisi ya hatuwezi kusema uchumi, lakini ni ule ubinafsi wa watu. Maana tunakuwa tunatofautiana. Kuna mwingine anaweza akawa ana haja sana ya kuweza kutuwezesha, lakini sasa viwezeshaji vinakuwa adimu. Lakini kuna mwingine anakuwa anataka atumie kama biashara, halafu kutukandamiza sisi wanyonge na wahitaji wa hivi vifaa, wakati sisi hizo gharama hatuna. Gharama hizo tunategemea wao watuwezeshe, ndipo tuweze kuona na sisi walao kwa sehemu moja ama nyingine maisha yetu yanasonga mbele.
Wataalamu na watu wenye ulemavu wenyewe wanakiri kuwa vifaa saidizi vya kisasa vinaweza kuleta mabadiliko makubwa sana kwa watu wenye ulemavu nchini Tanzania.
Yeah.